Karibu HNet Media ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Hakikisha unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini usisahau ku like, comment na kushare.
New Amani inabeba mashabiki wangapi? 15,000.
Yeah.
Ishavuka ile. Walipoboresha bwana.
Wanafika 20,000?
Angalia, wanavuka bwana.
Umeona? So hata wakiwa wameongezeka, sina uhakika kama watazidi 25,000. Hata wakifika 30,000 bado huwezi kucompare 20,000, umeona?
20,000.
Yaani ukiwa Mkapa watu 60,000, afu unaenda kwenye uwanja ambao unabeba watu 20,000, means kuna pesa nyingi sana ambayo umekubali kuitupa. Kwa nini uende huko? Ndo tunarudi hapo, wao wamegundua kwamba kiufundi uwanja wa New Amani utawafavor kutokana na situation waliokuwa nayo. Understand? Sitaki kuamini kama wamekurupuka, kwa sababu ile ni taasisi kubwa ambayo ina makocha ina viongozi, ina wakurugenzi wa ufundi, ina watu ambao wamekamilika.
na viongozi, ndio,
Wanapokaa chini na kufanya research na kugundua kwamba hii ni sehemu ambayo inaweza ikatufaa kutokana na situation iliyokuwepo, muda mwingine unasubiri kuona matokeo yake ni yapi, kwa sababu wanajua nini ambacho wanafanya na wao wanaipenda timu yao pengine kuliko mtu yoyote humu ndani, kwa sababu ndio timu ambayo inawapa manufaa. Kwa hiyo ni kusubiri kuona ni kitu gani ambacho kitafanyaje, kitatokea, lakini pointi ya msingi ni kwamba wanatakiwa kubadilika kiuchezaji, na hii ni tahadhari kwa sababu siku zimebaki ni chache. Wasiende kwenye hili kundi kwamba sisi ni Yanga. Kiufundi bado hawako sawa, fitness bado iko chini kwa baadhi ya wachezaji, so wana muda mchache sana wa kubadilika, na I don't know kocha atafanya nini. Nilitamani kumuona kwenye hizi mechi mbili tatu ambazo zimeahirishwa, kuona kama kutakuwa kuna mabadiliko, ila kwa bahati mbaya tumekuwa na haya majanga ambayo yamepelekea hizo mechi kutochezwa. Kwa hiyo tunazungumza hapa, nadhani atakuwa ana mechi moja au mbili za ligi kabla ya mechi yenyewe ya kimataifa.
Mechi mbili hivi.
Mechi mbili. Kwa hiyo ana muda mchache sana bwana Goncalves wa kuweza kutengeneza Yanga bora ambayo inaweza kwenda kucompete na qualify kwenye kundi la kifo.